Ndugu yangu mmoja kutoka huko Texas, Marekani ananikumbusha mambo mengi sana. Tumezungumza mambo kadha wa kadha na ndugu yangu mmoja kutoka huko Texas, Marekani, anikumbusha mambo mengi sana ya msingi, lakini kubwa kuliko ambayo ameniambia, amesema kwamba unajua Mpoki bwana, usipofahamu mambo mengi katika hii dunia, usipokuwa mdadisi wa mambo katika hii dunia, basi asilimia kubwa unakuwa kipofu wa mambo, unakuwa kipofu, unakuwa mjinga. Na pia vile vile ameniambia kwamba mtu ambaye hafahamu mambo mengi, mtu ambaye hafahamu mambo mengi mara nyingi anakuwa kama vile anaiogopa dunia. Yaani mtu ambaye hafahamu mambo mengi anakuwa kama vile muoga muoga hivi, kama vile hajiamini amini hivi. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba Mchina naye ameunganishwa kwenye tela ilipobainika. Yani Marekani, ukitaka umfahamu Marekani vizuri, basi wewe cheza na maslahi yake. Ukitaka Marekani muone ni mtu wa hovyo, basi wewe cheza na maslahi yake. Sasa walipobaini tu kwamba Mchina kuna namna moja ama nyingine, maana mwanzoni kabisa walikuwa wanamuonya Mchina, walikuwa wanamuonya kwamba Mchina asije akathubutu, asije akajaribu kwa namna moja ama nyingine kumsaidia Urusi kwenye upande wa vita. Marekani amekuwa akiimba nyimbo kama kasuku, amekuwa akiimba nyimbo kama kasuku muda mrefu sana, akimuonya Mchina kwamba achunge sana ulimi wake, achunge sana mambo anayoyafanya, asije akamsaidia Vladimir Putin kwa namna moja ama nyingine. Taarifa ambazo zimetoka mwishoni mwa mwezi wa kwanza 2023 kulingana na Pentagon wanasema kwamba Mchina amekuwa akimsaidia Urusi. Mchina amekuwa akimsaidia Urusi kwa njia za pekee sana. Mchina amekuwa akimsaidia Urusi kwa namna ya kipekee sana, kitu ambacho ni kosa, kitu ambacho hakikubaliki, kitu ambacho hakitakiwi, na hii ni kulingana na mtazamo basi wa mataifa magharibi kama Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo Pentagon wakawa wamegundua kwamba kumbe Mchina anamsaidia Urusi, ndio maana Urusi yuko vile alivyo, ndio maana vikwazo vinadunda, ndio maana Urusi anasonga mbele, hatikisiki hata kidogo. Na wanazengo, mimi niwaambia kwamba kwa tafiti ambazo zimefanywa na baadhi ya mashirika makubwa tu duniani inaonyesha wazi kwamba 58% mpaka 60% ya Warusi walio wengi wanafurahia maisha ndani ya taifa lao. 58% mpaka 60% ya Warusi walio wengi wanafurahia maisha, na asilimia 32 wao hawajui kama wanafurahia maisha ama hawafurahii, lakini kwao mambo yako sawa tu. Kwa ni wazi kwamba Urusi imekuwa ni taifa ambalo limewekewa vikwazo vingi, taifa ambalo limewekewa kila aina ya vikwazo ni Urusi. Ni Urusi. Najaribu kufikiria hapa, ingekuwa ni Tanzania ndo tumewekewa vikwazo hivyo vyote, ingekuwaje wa Tanzania? Na uchumi huu wa kuungaunga, uchumi huu wa kikulungwa kulungwa, ingekuwa ndo Tanzania tumewekewa vikwazo hivyo vyote ambavyo amewekewa Urusi, sijui hali ingekuwaje hapa Tanzania. Sijui tungekuwa tunaishi maisha gani hapa Tanzania, kwa sababu maisha yetu wenyewe, maisha ya Mwafrika kwa ujumla, maisha ya Mwafrika yoyote yule, maisha yake yeye ni kushiba kwa mbokoko. Kushiba kwa mbokoko ni miguu yake mwenyewe. Yaani kushiba kwa mbokoko itambidi mbwa ahame vijiji, ahame mitaa kwenda kutafuta chakula. Kushiba kwa mbokoko ni miguu yake mwenyewe. Na huo ndo uchumi wa Afrika, ndo uchumi wetu sisi wa Afrika, uchumi ambao haueleweki, uchumi ambao sio sustainable economy, ya kwamba tukiwekewa vikwazo leo, tukitengwa leo kama Waafrika na Umoja wa Kimataifa, tukitengwa leo na manyang'au kama Marekani, tukitengwa leo na Umoja wa Ulaya, sijui hali itakuwaje Afrika. Tutaishi maisha sasa ya kimbwa koko, sababu kushiba kwa mbwa koko ni miguu yake mwenyewe. Na jinsi ambavyo Afrika hatuwezi kuwa na akiba, hatuwezi kujenga uchumi ambao ukawa ni sustainable, aisee, basi hali itakuwa mbaya sana. Nimekumbuka bwana ndugu yetu hapo, mzee wetu, babu yetu Kaguta Yoweri Museveni. Kaguta Yoweri Museveni ameonyesha msimamo. Anasema swala la upinde nchini Uganda halitakiwi. Amesema swala la upinde nchini Uganda halitakiwi. Mtu yoyote atakayekutwa na mambo ya upinde upinde atahukumiwa miaka 14 jela. Na mtu yoyote ambaye atakuwa anaishi na mtu mwenye upinde upinde, lakini mtu huyo hatatoa taarifa polisi, na atahukumiwa miaka zaidi ya 14 jela ama maisha. Lakini Kaguta Yoweri Museveni anajua hatari ya kupinga upinde. Tangu mwaka 2015 Kaguta mzee wetu Museveni amekuwa akipinga sana mambo ya upinde upinde. Tangu mwaka 2015 itakumbukwa mzee wetu huyu hayati Robert Constantino Matubili Mugabe amekuwa akipinga sana mambo ya upinde upinde. Sasa madhara yake ni kwamba kwa sababu Afrika tumekuwa tunategemea wazungu, kwa sababu uchumi wa Afrika upo mikononi mwa wazungu, basi wale wenzetu kule wakubwa wakiona tu kwamba unapinga mambo ya upinde upinde, wanakuwekea vikwazo vya kiuchumi, wanakuwekea vikwazo vya kiuchumi ili wakutengenezee mazingira magumu, uishi maisha magumu wewe na wananchi wako wote. Museveni amesema kwamba liwalo na liwe, funika kombe, mwanadamu apite. Kwa vyovyote vile mambo ya upinde upinde nchini Uganda basi ni marufuku. Sheria hiyo amesaini Museveni, kasaini sheria hiyo ya mambo ya upinde upinde mbele ya waandishi wa habari wa Afrika, mbele ya waandishi wa habari wa Uganda, mbele ya waandishi wa habari wa Umoja wa Kimataifa. Tukasikia huko haraka sana Marekani wameonya, wametishia kuweka vikwazo Uganda. Tukasikia huko Umoja wa Ulaya wameonya, wametishia kuwekea vikwazo Uganda. Museveni amesema hivi, hajali, haogopi chochote, na kama ni vikwazo basi wamwekee tu, hamna shida. Yaani kama ni vikwazo basi wamwekee tu. Mtakumbuka wanazengo, mtakumbuka Kulungwa Ghana kwa Nana Addo Akufo ambaye mwaka 2018 2020 nadhani alikuwa ni moja ya marais bora kabisa barani Afrika, the best president ever in Africa, Nana Addo Akufo, ambaye alikuwa akimshuhudia Kwame Nkrumah, rais wa kwanza kabisa wa taifa la Ghana. Ghana waliambiwa waruhusu mambo ya upinde, waliambiwa waruhusu mambo ya upinde, wakaambiwa ya kwamba kama wanataka wasamehewe, kama wanataka wasamehewe madeni yao, kama wanataka pesa za kutosha basi waruhusu mambo ya upinde. Ndio hivyo basi, Ghana pia kule wameruhusu mambo ya upinde upinde, ila Kaguta Yoweri Museveni amegoma, amesema kama tutawekewa vikwazo, kama Uganda itawekewa vikwazo, basi wao kama wao watafanya biashara na Urusi, wao kama wao watafanya biashara na China, wao kama wao watafanya biashara na mataifa ambayo hayaruhusu mambo ya upinde upinde. Tumeona huko Kenya mambo ni fukuto, kwa wanazengo mambo ni magumu sana huko duniani. Wakubwa wetu Marekani, Umoja wa Ulaya wanajaribu sana kulifanya swala la upinde kuwa jambo la kawaida. Wanajaribu sana kupressurize, kuzilazimisha nchi za Kiafrika kwamba tuamini ya kwamba Swala upinde ni jambo la kawaida mno, lakini Uganda amejitoa kimasomaso. Uganda amekuwa mfano. Hapo tunasema heko mzee wetu Museveni, heko mzee wetu Museveni, kongole kongole mzee Museveni, tumefurahi, tuko pamoja, kaza hapo hapo. Utamaduni wa Mwafrika utalindwa na Waafrika wenyewe. Utamaduni wa mtu mweusi utalindwa na Waafrika wenyewe. Heko Museveni, asante sana. Itakumbuka pia namzungumzia jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin alisema kwamba ushoga nchini Urusi ni marufuku. Ushoga nchini Urusi ni marufuku. Tena akawashangaa wasomi, akawashangaa mapadri, akawashangaa maaskofu, akawashangaa watu ambao wanasema kwamba wamejitambua ya kwamba kwa nini basi wanaruhusu mambo ya ushoga ushoga. Aliwashangaa sana. Cha msingi ni kwamba tunayo haki kama Waafrika kulinda utamaduni wetu, kwani lazima jamani? Asante sana Wakulungwa, asante sana Wanazengo. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Msisahau jambo letu Waafrika kama Waafrika, jambo letu la kufungua ofisi za wazalendo wa Afrika. Tunafungua ofisi za wazalendo wa Afrika. Lengo kubwa tuifahamu historia yetu. Lengo kubwa basi tukaishi katika mambo yetu, tukathamini utamaduni wetu, tukawasome wazee wetu, tukawe wazalendo zaidi. Asante sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha.